Vyote vishafanyika kila kitu, lakini vitu haviwezi kwenda mpaka tuwe hapa. Tumekutana na Hashimu Ibwe, msemaji wa Azam, atatupa mawili yake matatu kuelekea mechi ya kesho. Karibu mzee. Vipi, mmejipangaje kesho?
Bana poa. Kwanza tunamshukuru Mungu, tuna wakati bora. We mwenyewe umekuja kwa sababu hii ni mechi kubwa. Hii ni mechi dume. Kila mtu kwa nafasi yake anayo nafasi ya kufanya vizuri, kila mtu kwa matashi yake anayo nafasi ya kushinda hii mechi, lakini maandalizi nafikiri ya mchezo kabla ya mchezo wenyewe, maanake sasa hivi tunavyozungumza mechi imeshaanza, pre-match meeting ishakuwa imefanyika, mechi imeanza, press ikifanyika na waandishi wa habari, mechi inakuwa imeshaanza. Kwa hiyo sasa hizi tuko vitani. Tunategemea mechi nzuri, tunategemea kwamba itakuwa ni wakati mzuri sana kwa watu wote ambao wanakuja kuiona hiyo mechi na wale ambao watakuwa wanafuatilia kupitia Azam TV kwenye runinga zao. Sisi kama timu Azam FC tumetoa kila kitu kwa ajili ya huo mchezo. Wachezaji wetu wana utayari, hatuna injury kwenye kikosi cha kwanza na cha pili, isipokuwa kwa wale wanne wa mwanzo ambao tulikuwa tumewainisha tangu mwanzo, na kila mtu yuko tayari kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo nguzu ing'anwe.
Inaonekana mpinzani mnaenda kukutana naye yuko bora sana, lakini na nyinyi mko bora, inaonekana mmesajili wachezaji wazuri. Tumewaona kule mlipokuwa mnacheza na Coast pale Zanzibar, lakini overall Yanga inaonekana yuko bora kabisa na yeye ndo anatumainiwa. Na kwa upande wenu nyinyi mnalifikiriaje?
Of course sisi tuna heshima na mpira, sisi tunajua kama wenzetu ni favorite wa hii mechi, lakini nikiwarudisha pengine mechi tatu nyuma ambazo tumekutana nao hawa ambao ni bora au favorite wa mechi ya kesho, tumewapa mechi ambazo walikuwa wanastahili kuzipata, na ujinga wa mbegu ni kwamba lazima ioze ili umee mmea mpya ambao ni bora. Jambo lazima liharibike ili litengenezeke. Tulishaharibu kwenye mechi ya mwisho ambayo tulikutana ya fainali ya FA, ambayo tuna mpango wa kucheza tena fainali msimu unaoanza, lakini tutawa challenge kwenye hii fainali kesho. Wao wana timu nzuri, sisi tuna timu nzuri zaidi. Wao wana kocha mzuri, sisi tuna kocha mzuri zaidi. Wao wana brandi kubwa, sisi tuna brandi bora zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la mchezo wenyewe na namna utakavyokuwa. Sina matokeo ya mechi, sijui nani anashinda, ila na uhakika sisi tutakuja kumwaga mbanza.
Azam wanaonekana ni bora kabisa ni kwenye eneo la katikati. Pale kati kuna Faisal pamoja na wenzake wako bora sana. Je, hamuoni mnaenda kukutana na udhibiti mkubwa sana wa Khalid Aucho pale kati pamoja na Duke Abuya?
Technically mimi sio mzuri sana. Technically mimi sio mzuri sana, lakini kwa ubora wa wachezaji mmoja mmoja eneo la midfield, Ever Meza, Adolf Mtasingwa, James Akaminko, sijui Faisal Salum Abdallah, Jibril Sila, Sheikh Nadia Kite, Mamadou Samake, Idi Nado. Hiyo eneo lote ni eneo la midfield linatofautiana tu na maeneo wanayocheza. Wengine wanacheza pembeni, wengine wanacheza katikati chini, wengine wanacheza katikati juu. Kila mtu kwa nafasi yake anayo nafasi ya kudeliver kwa ajili ya timu. Wao wana Aucho, sisi tuna Akaminko, tuna Mtasingwa. Wao sijui wana nani, kila mtu ana wachezaji bora ambao wanajivunia. Kwa hiyo hatuingii kama underdog, and yet tunaheshimu watu ambao wamechaguliwa kuwa favorite kwa hiyo mechi.
Unawaambiaje mashabiki wa Azam kwa siku ya kesho?
Ni mechi nzuri kwanza, nafikiri waje uwanjani mapema kwa sababu kwa hadhi ya mchezo wenyewe na mechi zote mbili ambazo zitachezwa, maana yake uwanja utakuwa crowded mapema, uwanja utakuwa unajaa mapema. Kwa hiyo ili kuepusha zile vurugu vurugu za mpira za hapa na pale, nafikiri ni busara kuja uwanjani mapema, kila mtu achukue siti yake, atulizane, asubirie starehe. Mashabiki wetu tunajua wako wengi. Juzi tumeongeza matawi Zanzibar, kuna matawi Mbeya, matawi Morogoro, na kuna tawi lingine tumefungua hapa hapa Kariakoo, Lampard Electronics, na lenyewe tunaomba washikaji waendelee kujitokeza kwa ajili ya timu yetu, waje watusupport wakati huu ambapo tunaiandaa pia timu kwenda kwenye mchezo dhidi ya APR wa CAF Champions League, na wakati ambao tunajiandaa pia na mechi yetu ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania kwenye ligi. Hii timu ambayo wanaiona msimu huu kuna kitu kinaongezeka kwa asilimia 35 mpaka 45 kutoka msimu uliopita. Kwa hiyo wao wawe ni sehemu ya kwanza wao kuja kuona ambacho tumekiandaa.
Kwa kumalizia, unawaambiaje wale watu wanajiona wao wana furaha kipindi hiki, lakini kuna muda ukifika furaha inaanza kufa taratibu?
Sisi tunapenda watu wanaolazimisha furaha, watu wanaojipa hiyo furaha. Tunapenda kuangalia namna ambavyo watu wanatu underestimate, wanajifurahisha wao na nafasi zao. Si furaha ipo, waendelee kutunza furaha yao. Sisi tunaendelea na struggle letu. Azam FC tunaomba tuendelee kuchukuliwa poa na watu. Yaani tuendelee kutuchukulia poa hivyo hivyo.
Wala wasitumie nguvu kutushabikia, kutukosoa wala kutusifia. Sisi tunaomba tu watuchukulie poa. If they don't respect us, we'll force them to do so.